إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة وكل ضلالة في النار. عباد الله، أيها الناس، أوصيكم كما أوصي نفسي بتقوى الله جل وعلا، فلقد فاز المتقون. عباد الله، ndugu zangu katika imani, awali ya yote na wahusia nyinyi pasina kuisahau nafsi yangu katika swala zima la kumcha Allah tabaraka taala, kwani hakika wamefaulu wale ambao wanamcha Allah tabaraka taala. Leo biidhnillahi alkarim, ndani ya hutuba yetu ya leo tutaongelea jambo moja ambalo limesahaulika, na kwa wale ambao wanalikumbuka basi wanaliona kwamba ni jambo la kawaida, nalo ni lile ambalo alifundisha Mtume alayhi salatu wasalam, akawafundisha Waislamu walipoingia katika mji wa Madina, ya kwamba sisi Waislamu hatuna zaidi ya Idi mbili, Eidul Adha wa Eidul Fitr. Na Allah tabaraka taala katika kuwasifu ibadur Rahman, waja wake, waja wa Rahman, katika surati Al-Furqan amesema wa ibadur Rahman alladhina yamshuna ala al-ardi hauna wa idha khatabahumul jahiluna qalu salama, ila an qala tabaraka taala walladhina la yashhaduna az-zur wa idha marru bil-laghwi marru kirama. Hii aya ni katika aya ambazo Allah tabaraka taala anawasifia au anatoa sifa za waja wake wema. Katika zile sifa ambazo Allah tabaraka taala ameeleza kwamba waja wema wanasifika nazo, walladhina la yashhaduna zur, ni watu ambao hawahudhurii au hawashuhudii uongo, az-zur al-kadhib. Wa idha marru bil-laghwi marru kirama, na wanapopita katika mambo ya upuuzi basi wanapita katika hali ya kuwa wameinua nafsi zao, si wenye kuyaingilia mambo ya upuuzi. Hii aya watu ambao ni wabora zaidi kuitafsiri as-salafu salih. Al-Imam Ibn Kathir amenukuu tafsiri ya as-sabiqun as-salafu salih, akiwemo Abu al-Aliya, vile vile akiwemo Tawus na Muhammad bin Sirin na wengineo katika wema waliotangulia. Wanasema kwamba walladhina la yashhaduna zur ay hiya a'yadul mushrikin. Kusudio la Allah tabaraka taala aliposema walladhina la yashhaduna zur, ni makusudio yake ni a'yad almushrikin, ni idi au ni sikukuu za washirikina. Ibadallahi ayuha nas, hii aya ikijulisha chochote basi inajulisha kwamba Muislamu anatakikana yeye ajiepushe na ajiweke mbali na Eid, ajiweke mbali na sherehe zozote ambazo za kishirikina, na kwa lugha ambayo ni nyepesi, sherehe ambazo si za Kiislamu. Ajiweke mbali na sherehe ambazo sio za Kiislamu. Mtume alayhi salatu wasalam kama alivyosimulia Anas ibn Malik radhiyallahu anhu, na akaipokea hiyo hadith al-Imam Abu Daud, vile vile al-Imam An-Nasa'i katika sunani zao, anasema ya kwamba radhiyallahu anhu, Qadima Rasulullah sallallahu alayhi wasallam almadinata, Mtume alayhi salatu wasalam aliingia ndani ya mji wa Madina. Alipoingia ndani ya mji wa Madina, akawakuta wale watu wa Madina al-Ansar, katika watu ambao walishakubali Uislamu na katika wengine ambao walikuwa bado hawajakubali Uislamu, lakini katika watu wa Madina wana siku mbili, wana siku mbili ambazo yalabuna fihima, wana siku mbili ambazo wanacheza ndani yake, wanacheza ndani ya hizo siku mbili na kufurahikia na kusherekea kwa namna mbalimbali zinazojulikana sherehe zinavyokuwa. Mtume alayhi salatu wasalam akauliza, ma hadhana al-yawman, ni siku mbili hizi, siku mbili ni zipi? Hizi siku mbili ni siku gani? Wakasema ya kwamba faqalu, wakasema ya kwamba ni siku mbili ambazo kunna nal'abu fihima fil jahiliya, ni siku mbili ambazo katika zama za kijahili, zama kabla ya Uislamu, basi tulikuwa tukicheza ndani yake. Mtume alayhi salatu wasalam akasema, inna Allaha qad abdalakum bihima khairan minhuma, hakika ya Allah tabaraka taala amewabadilishia, amewapa mbadala wa hizi siku mbili ambazo siku ambazo ni bora kuliko hizo. Yaumu al-adha wa yaumu al-fitr, siku ya al-adha, Eid al-adha, na siku ya Eid al-fitr. Kwa maana ya kwamba wale maswahaba wangetakiwa waache zile sherehe ambazo walikuwa wanasherehekea kabla ya wao kujua na Uislamu. Baada ya kujua na nurul Islam, basi wangetakiwa waache hizo sherehe, na bila shaka waliacha radhiallahu anhum, na wakawa ni wenye kusherehekea Eid mbili, sherehe mbili ambazo ni zenye kujirudia kila baada ya mwaka, kila mwaka zinajirudia, nayo ni Eid al-Adha na Eid al-Fitr. Ibadallah ayuha nas, katika kila jamii, katika kila watu, kila taifa wana sherehe zao ambazo husherekea, wana sherehe ambazo labda wamekuta babu zao wakisherekea kwa kujua kwamba makusudio yao yalikuwa ni yapi, au kwa kutokujua kwamba walikuwa wanakusudia nini. Hivyo kwa kila mtu ambaye amefikiwa na Uislamu, ameipokea nuru lislam, mwangaza wa dini ya Kiislamu, mafundisho ya Mtume alayhi salatu wasalam, basi anatakiwa yeye aachane na sherehe zote ambazo ni kinyume na hizi ambazo Mtume alayhi salatu wasalam amezitaja kwamba Allah tabaraka taala ametubadilisheni, kama vile watu wa Madina walivyobadilishiwa hizo sherehe wakapewa Eid al-Adha na Eid al-Fitr. Vile vile sisi Waislamu wa sehemu zote wa dunia nzima, basi tujue kwamba Allah tabaraka taala ametubadilishia zile sherehe ambazo tulikuwa tunasherehekea kabla ya kujua Uislamu, na akatupa mbadala wake ambao ni Eid al-Adha na Eid al-Fitr. Ibadallah, katika sherehe ambazo tumekuta jamii yetu ikisherekea ni sherehe ya Christmas, vile vile sherehe ya mwaka mpya. Hizi sherehe ni sherehe ambazo zina asili yake, sherehe ambazo zina sosi yake, zina mwanzo wake na makusudi yake. Bila shaka ilikuwa ni katika mambo ambayo yanaenda kinyume na dini yetu. Asili yake ilikuwa ni mambo ya kishirikina, bali hata wale ambao hudumisha na kuliegemeza hili jambo kwa dini yao hawajui asili yake ilikuwa ipi. Ilikuwa ni siku ambayo wanaadhimisha, naam, ni siku ambayo walikuwa wanaiadhimisha watu ambao wanaabudu jua. Mmoja katika wafalme akakubali Ukristo. Alipokubali Ukristo, basi akafanya ya kwamba sheria ambayo inatekelezwa ndani ya nchi yake ni sheria ya Kikristo. Ndipo wakatafuta siku ambayo alizaliwa Isa ibn Maryam, wakakosa. Katika kumbukumbu zao wakakosa. Sasa wakajalia kwamba zile siku ambazo walikuwa wanasherekea, walikuwa wanaadhimisha kwa ajili ya kulitukuza na kuliabudu jua, ndizo siku au ndio siku ambayo wakasherekea kwamba wanaadhimisha kuzaliwa kwa Isa ibn Maryam, wakafanya tarehe 25 Disemba. Vile vile rasu sana, mwaka mpya, ni Eid ambayo ina asili yake, lakini mulakhasul qawl ni kwamba Allah tabaraka taala ametubadilishia hizi sherehe mbili na akatupa Eid al-Adha na Eid al-Fitr. Hivyo haifai kwa Muislamu kusherekea sherehe kama hizo mbili. Nasalullah salamata wal afia. Alhamdulillah Wa sallallahu wa sallam ala rasulillah. Ibadallahi ayuha nas, ikhwani fillah. Baada ya kuona kwamba Waislamu hawatakiwi kusherekea sherehe ambazo ma anzalallahu biha min sultan, sherehe ambazo hakuna yeyote katika watume katika mitume wa Allah tabaraka taala walipewa hizo sherehe, basi ni wajibu kwetu sisi kuto kusherekea hizo sherehe, bali kuto kuziunga mkono hata kwa kupongezana. Anakuambia heri ya mwaka mpya, basi mkaushie, usimjibu chochote. Ukimjibu chochote ni sehemu ya wewe kuwa unamuunga mkono katika kile ambacho unasherekea. Ukampa zawadi au akakupa zawadi kwa kuadhimisha hiyo siku na ukaipokea kwa roho safi kabisa, basi itakuwa ni sehemu ya wewe umesherekea hizo sherehe ambazo Allah tabaraka taala hajatuamrisha, bali sherehe ambazo ametuamrisha ni Eid al-Adha na Eid al-Fitr na sherehe nyingine ambazo hujitokeza, si za kujirudia kila mwaka, sio za kujirudia kila mwaka. Na katika sherehe ambazo Waislamu wamebuni na kuzua na kuwaiga watu ambao al-maghdubi alaihim na watu ambao ni adhallun, ni sherehe za happy birthday. Leo kwa masikitiko makubwa unakuta Muislamu bado anasherehekea happy birthday. Leo ni happy birthday, kumbukizi ya kuzaliwa kwa mwanangu au kwa babu yangu au kwa nani ambaye ni katika watu wa karibu yangu, anasherehekea kwa kufanya yale ambao wanafanya watu wasiokuwa Waislamu. Ni makosa, haifai. Vile vile wengine wakaenda mbali zaidi, bali wakaliingiza ili jambo ni katika dini, wakaanza kusherehekea mazazi ya Mtume alayhi salatu wasalam kwa kuwaiga hawa ambao an-nasara, kwa kuwaiga manasara, wakaanza kusherekea mazazi ya Mtume alayhi salatu wasalam, jambo ambalo wabora watu ambao walikuwa wanamwadhibisha Mtume alayhi salatu wasalam, watu ambao Mtume alayhi salatu wasalam alikuwa akitema wate yake, watu ambao Mtume alayhi salatu wasalam alipokuwa anatawadha udhu wake, basi walikuwa wanagombania yale maji yanayorukaruka na yale maji yanayobakia baada ya kutia udhu alayhi salatu wasalam, lakini hawakufanya hayo yote. Wewe kwa leo uje uyafanye hayo, umekuwa nani? Umempendaje Mtume alayhi salatu wasalam? Na kwa nini umpende? Uache yale yote ambayo amekuamrisha Mtume alayhi salatu wasalam, uache yale yote ambayo Mtume alayhi salatu wasalam alikuwa akiyafanya, halafu anze kuyafanya mambo yako ambayo umewaiga al-Yahudi wa Nasara. Ibadallahi ayuha nas. Hayo nimesema kwa mnasaba wa haya masiku yaliyopita, lakini vile vile kwa mnasaba wa masiku yajayo, lakini vile vile kwa mnasaba wa masiku yajayo yajulikana ya kwamba vijana wetu walikuwa ndani ya likizo, na likizo linaelekea ukingoni. Kinachofuata ni vijana warudi mashuleni, au wengine pia wasajiliwe waingie mashuleni, waandikishwe kuanza darasa la kwanza au nursery school. Lakini vile vile wengine wanaingia vyuo vikuu na wengine wanaenda sehemu mbalimbali, wengine wanaajiriwa. Ibadallah, ndugu zangu katika imani, nawakumbusha jambo ambalo tunalimiliki, jambo ambalo liko mikononi mwetu, jambo ambalo tunaweza kulitekeleza. Wewe una hiari ya kumchagulia mwanako shule ambayo anaenda. Wewe una hiari ya kumchagulia dada yako au mtoto wako shule ambayo anaenda. Hakuna katika nchi hii, hakuna mtu ambaye atakuja kulazimisha kwamba mtoto wako anatakiwa umpeleke sehemu fulani. Lakini pamoja na hivyo bado Waislamu tunajipeleka katika shule ambazo wanafundisha imani, wanafundisha imani ambazo ziko mbali na dini yetu, wanafundisha maadili ambayo yako mbali na dini yetu. Muislamu leo yuko tayari, naam, aache shule za serikali, aache shule hizi ambazo ni za Kiislamu, zinazoitwa za Kiislamu, anaziacha hizo, lakini yuko tayari kuwapeleka watoto wake katika shule ambazo ni za kikanisa, katika shule ambazo wanamiliki watu wa kanisa, katika shule ambazo wanaendeshwa na misingi ya kanisa, mambo ya kidini. Akaacha kote huko akaenda huko kwa kigezo cha kusema kwamba kule Kiingereza chao kiko vizuri, kwa kigezo cha kusema kwamba mtoto wangu akienda hiyo shule atafaulu vizuri katika somo la Kiingereza, atafaulu vizuri katika somo fulani, kwa kigezo cha kusema kwamba mtoto wangu atapata ajira baada ya kugraduate na kumaliza hiyo shule, kwa kigezo cha kusema kwamba hii ni international school. Islam, aina tadhhabun? Huyo mtoto wako ambaye unamkabidhi padri akufundishie, kesho akija kuritadi Utamlaumu nani? Utailaumu serikali ya Tanzania? Utamlaumu yule padri? Utamlaumu nani? Hakuna kulaumiwa isipokuwa nani? Fala talumuni. Huyo ambaye ni padri atakwambia kwamba fala talumuni, atawaambia ninyi Waislamu, walumu anfusakum, msinilaumu mimi bali laumuni nafsi zenu. Kwani hakuna aliyekuja akakushikia bunduki ya kwamba unatakiwa mtoto wako umpeleke shule ya international. Hizi shule za chini ni bora kwa watoto wako. Kwa hivyo tuangalie ndugu zangu katika imani, ni shule gani ambazo tunawapeleka watoto wetu. Lakini nikiwa kama mwalimu miongoni mwa walimu wa madrasa, nina mashtaka na malalamiko kwa wazazi. Katika kuchagua shule, tuangalie ni shule gani ambazo haziwabani watoto. Kuna shule ambazo sawa sawa ni shule za binafsi au ni shule nyinginezo za international ambazo tunaziita hivyo. Kuna shule ambazo wana mikakati yao, mikakati si wana, kuna jina ambalo wanaliita. Hiyo mikakati inaenda mpaka Jumamosi. Mtoto wako unaletea mimi Jumapili peke yake aje asome dini. Ni dini gani ya kusoma Jumapili tu? Ibadallah, ni dini gani ya kusoma Jumapili mtoto ambaye ana miaka 3, miaka 4? Bali wengine wanafika mbali zaidi mpaka wakati wa likizo, basi mtoto wake wa miaka 3, mtoto wake wa miaka 2 na nusu ambaye bado hajaanza darasa la kwanza anafundishwa tuition. Hayuko tayari kumpeleka madrasa, yuko wapi? Yuko tayari kufanyaje? Kugharamikia gharama zake. Almuhim aweze kuperform vizuri, akiingia darasa la kwanza ashike namba 1. Hii namba 1 itamuingiza wapi? Hii namba 1 itamsaidia nini kabrini? Hii namba 1 itakusaidia nini wewe mzazi baada wewe kufariki? Hakuna lolote. Hivyo ni lalamiko au ni malalamiko na mashtaka kwa walimu wa madrasa. Hili jambo tunaliona na wazazi wanaliona, lakini wanalifungia macho na kusema ya kwamba hatuna namna nyingine ya kufanya. Mnayo. Mpeleke mtoto wako shule ambayo anatoka baada ya asr ashatoka tayari. Mtoto wa darasa la kwanza anasoma mpaka saa 12. Alafu wewe unampeleka hiyo shule, hali ya kuwa unajua kuna shule nyingine ambayo anatoka saa 10, anatoka saa 7, saa 8 ashatoka. Atakuja, atakula, atapumzika kidogo, ataingia madrasa, atafaidika. Lakini wewe kwa sababu hauangalii maslahi ya dini yako, basi unachoangalia ni kwamba mtoto wako aperform vizuri, basi unaangalia kwamba hii ni shule ya namna gani. Tusiwe na uono wa namna hivyo. Tuangalie pia upande wa pili, upande wa dini yetu. Tuangalie upande wa dini yetu vile vile Uislamu, ibadallah. Kuna watoto wetu wasichana wakubwa kabisa ambao washafikia baligh, wanaenda vyuo vikuu, wengine wanaingia form 5 na form 6. Shule Tanzania zinajulikana. Kuna shule ambazo ni boarding ya wasichana peke yao, kuna shule nyingine ni mix, wanachanganya. Wewe uko tayari mtoto wako unampeleka kwa gara, si kwamba amechaguliwa, ameshafeli, lakini uko tayari umforce aingie shule fulani ambayo shule hiyo wanachanganyikana. Wanaume wanalala sehemu fulani, wakitoka wote kwenda bafuni huko wako pamoja. Alafu mtoto wako binti ambaye ashabale unampeleka huko, unatarajia nini? Halafu baadaye mimi mtoto wangu nataka aolewe na mtu ambaye ana dini, sitaki aolewe na hawa watu wa namna fulani. Unawaita watu ambao wamesoma na kumlea na kumnunulia chipsi yule mtoto wako, unawaita manyang'ao. Unaona kwamba ni watu ambao hawafai. Unamletea mashekhe yule mtoto wako, unawaletea watu ambao wanaonekana kwamba ni watu wa dini. Baada hapo ni kesi za kusuluhisha. Mimi uzazi wa mpango, mimi sitaki kuvaa vazi la kisheria, mimi nataka kuajiriwa, mimi nataka, mimi nataka, mimi nataka. Kesi kila kukicha. Ibadallah ayuha nas, tuangalie ni sehemu gani tunawapeleka watoto wetu. Nasallallahu salama wal afia. Allahumma ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat innaka sami'un qaribun mujibu da'awat. Allahumma rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Wa sallallahu wa sallama ala rasulihi wa ala alihi wa sahbihi wa qumu ila salatikum.